Ambao mko hapa, wapendwa wageni kutoka Assemblies of God Marekani na wamishonari wetu mnaotumika nasi hapa nchini, wakurugenzi wa idara na kamati zenu, huduma na taasisi za TAG taifa na kamati zenu, wapendwa waangalizi na kamati zenu, ndugu zangu wachungaji wa TAG na madhehebu mengine yote ambayo mko hapa, wapendwa wachungaji, viongozi na washirika wote wa kanisa letu zuri sana la TAG Bethel Revival Temple hapa Mwembesongo, Morogoro, na wapendwa watendakazi wenzangu kutoka TAG makao makuu na wageni wote mliopo hapa, mabibi na mabwana, na wasalimu nyote katika jina kuu lenye nguvu linaloleta uzima la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mungu sana, Mungu wetu ambaye ndiye chanzo cha uzima, rehema na ushindi. Yeye ndiye aliyeniinua nilipokuwa nimeishiwa nguvu. Ndiye aliyenipigania nilipokuwa dhaifu sana, na ndiye aliyenirejeshea pumzi na matumaini ya kuishi tena wakati kila kitu kilipokuwa kimeonekana kufikia mwisho. Kwa kweli, ndugu zangu, Mungu ameingilia kati. Mungu ameyasikia maombi yenu na Mungu ameona machozi yenu, na kwa furaha na akaandika upya simulizi ya maisha yangu. Mimi sio mtoka mbali wa jana, ni mtoka mbali mpya kabisa kabisa kabisa. Ninamsifu Mungu kwa neema isiyo na kipimo, kwa uponyaji wake wa ajabu na kwa wema wake unaodumu milele. Utukufu na heshima zimrudie Mungu wetu peke yake, ambaye anaweza kufanya mambo makuu zaidi ya yale tuyaombayo na yale tuyawazayo. Wapendwa katika Bwana, miezi 9 iliyopita nilipitia jaribu kubwa la kutisha la maisha yangu. Nilipatwa na ugonjwa mbaya unaoitwa kwa kitaalamu multiple myeloma. Multiple myeloma. Ugonjwa huu ulizalisha seli kwenye mwili wangu zilizoasi zaidi ya 8,000. Hizi seli zilizoasi zikaanza kutapakaa katika kila eneo la mwili na kushambulia viungo vya mwili, na figo zangu zilishambuliwa zikafeli. Unajua, wote mnafahamu ile punch ile ya kunani ya kutoboa makaratasi. Wadudu hawa walikwenda kwenye mifupa yangu yote ya mwili mpaka fuvu la kichwa, wakatoboa matundu matundu katika kila eneo mpaka kwenye mbavu. Madaktari walishangaa sana kwamba kwa nini hujavunjika mgongo na kwa nini mikono yako haijavunjika wala miguu yako haijavunjika, kwa sababu kwa hali kama hii lazima ungevunjika tu.
Unajua hata Ayubu Mungu alimwekea, hata Ayubu shetani alimwekea ukomo kwamba nenda lakini hapa usivuke. Naamini Mungu aliweka ukomo. Wadudu wale wakaenda kwenye uti wa mgongo. Mgongo wangu ulilegea, siwezi kugeuka. Miguu haikuweza kusimama. Mikono haikuweza kufanya kazi. Mapafu yalidhoofika na kuwa na uvimbe kwenye mapafu na kuwa na uvimbe kwenye mbavu. Nilikohoa bila kupumzika, na kila nikikohoa damu inatoka. Nikienda haja ndogo damu. Kisha ilionekana kwamba utaalamu wa matibabu hapa Tanzania upo, lakini vifaa na madawa kuna aina fulani ya upungufu. Kwa hiyo hekima ilitolewa kwamba nikimbizwe haraka nchi za nje. Na hali ilivyokuwa, serikali haikufikiri kwamba ningefika India nikiwa mzima. Kwa hiyo walikuwa wanajaribu tu kwamba tuthubutu tujaribu. Kwa hiyo kuhakikisha uzima wangu, serikali ikatoa dokta wa kusafiri na mimi mpaka India, Apollo New Delhi India, ili kuhakikisha kwamba nafika. Sijui walichofanya, nilikuwa sijitambui. Nimebebwa kwenye machela, kuna ambulance kutoka wodini, nimepelekwa airport. Nimefika airport, siwezi kupanda ndege. Ndege ikashusha liwinchi lile, unajua lirefu lile kama gorofa, likachukua lile kitanda changu kikanichukua mpaka business class, wakanibeba wakaniweka kwenye kiti, nikakaa pale. Nilipofumbua macho najikuta niko kitandani Apollo New Delhi India. Namuuliza Maua, hapa wapi? Wanasema hapa tu umefika New Delhi India hospitali. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa miezi 9 ilikuwa safari ndefu yenye gharama kubwa na maumivu makali, lakini pia imekuwa safari ya mafunzo ya kiroho kwangu. Nilikuwa namwambia makamu askofu mkuu, ndugu yangu, makamu wangu na rafiki yangu, nilimwambia hapa duniani Mungu amenipa digrii 4 za kusomea. Sasa akaona hizi 4 ni za pakisu za dunia. Mungu anipeleke chuo kikuu kwenye tanuri la moto. Jamani, amina. Nipate digrii nyingine ya kutoka mbinguni. Hivi napenda kuwashuhudia kwamba mimi ni mhitimu wa chuo kikuu cha Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunaposema tanuri la moto, mimi nimeokoka toka tanuri la moto. Tunaposema tundu la simba, jamani, mwenzenu nimetoka kwenye tundu la simba. Tunaposema kwamba kuvuka bahari ya Shamu, jamani, nimevuka bahari ya Shamu. Katika mateso hayo nimeuona mkono wa Bwana, nikashuhudia kuwa kweli Mungu ni Jehova Rafa. Mungu anaponya. Na leo nimesimama nikiwa mzima, nikiwa na pumzi, nikiwa tayari kumtumikia Mungu Kwa ari mpya, kasi mpya na nguvu mpya. Jamani, Bwana asifiwe. Unajua shetani mjinga. Unajua mtu kama mimi siwezi kupitia mambo magumu namna hii kama hayajaruhusiwa na Mungu. Kwa sababu mimi na ulinzi mbele na ulinzi nyuma, na ulinzi juu na ulinzi chini, na ulinzi kushoto na ulinzi kulia, na ninalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Jamani, haleluya. Lakini kama Ayubu, Mungu akajivunia Ayubu. Akamwambia, we Ibilisi, kwenye kikao kimoja huko, unamwona mtu wangu yule? Hakuna mtu kama yule duniani. Unajua Mungu naye anapojivunia anatuponza. Lakini huku ni kuponza kwema, maana ni mikononi mwa Mungu aliye yote katika yote. Jamani, amina. Yule shetani akamwambia, wewe si kwa sababu tu umempa mali na watoto na nini, niruhusu mimi nikaguse, alafu tuone kama ataendelea kukutumikia, tuone kama ataendelea kufanya kazi yako. Si Mungu akamruhusu. Akamwambia, wewe nenda. Akaenda akagusa kila kitu, vyote vikaisha. Bado Ayubu alikuwa ngunguli na ngangali katika utumishi na kumpenda Mungu. Kikao cha pili, unajua shetani huwa hachoki akati tamaa. Likiisha hili analeta hili. Lakini katika yote tunashinda na zaidi ya kushinda katika Bwana anayetupenda. Haleluya. Haleluya. Akamwambia, akasema, we unafikiri Ayubu ni hivi hivi tu? Si ile afya uliyompa? Sasa we niruhusu mimi nikaguse tu afya yake, alafu tuone kama ataendelea kukutumikia na kukupenda. Na ninyi wachungaji wa TAG na wa TAG ni mashahidi. Nimetumika katika TAG kama makamu askofu mkuu tangu nikiwa na miaka 21 mpaka leo. Afya yangu imekuwa bomba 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 bomba, imara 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 imara. Hamjawahi kusikia askofu mkuu amelazwa wala anaumwa wala chochote. Jamani, amina. Nimekuwa na afya nzuri sana sana. Akasema tukagusa afya yake. Akaenda kugusa majipu kila mahali. Akakaa hapo, lakini tunamshukuru Mungu, pamoja na hayo Ayubu alisimama akawa ngunguli ngangali pamoja na Bwana. Akawa imara pamoja na Bwana. Nawaambia ukweli jamani, kama Ayubu na mimi nimeguswa. Lakini nimetoka kule kwenye kule kuguswa nikiwa ngunguli na ngangali kweli kweli kwa ajili ya Bwana. Nimeongezewa hasira dhidi ya shetani. Nimeongezewa ari ya kumtumikia Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Na ole wako shetani. Jamani, haleluya. Tanzania kwa Yesu.
Miaka 13 ya moto wa uamsho.
Tanzania kwa Yesu.
Miaka 13 ya moto wa uamsho.
Kama ilivyokuwa kwa mfalme Hezekia katika Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 7, Nabii Isaya alimwambia, utakufa wala hutapona. Lakini Hezekia hakukubaliana na hali hiyo. Nakumbuka nilikuwa sijiwezi kabisa, na waaga wenzangu pale Dar es Salaam waliokuwepo, nawaambia jamani, mimi naenda India, lakini mjue kitu kimoja, sintakufa bali nitaishi na nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Jamani, haleluya. Hezekia aligoma, hakukubaliana na hali hiyo. Aligeuza akaelekea eza uso wake ukutani, akaomba kwa machozi, na Mungu akasema, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako, nitakuponya.
Wapendwa, nami nilipofikia mwisho wa nguvu zangu, Mungu aliingilia kati. Madaktari walikata tamaa. Nakumbuka siku moja madaktari daktari amechanganyikiwa kwa sababu anatibu haoni mabadiliko, anatibu haoni mabadiliko. Sasa mimi nikamwambia daktari, mbona mambo yanarefuka hivi? Akasema, baba askofu, hata sisi hatuelewi, tutabadilisha dozi, lakini pamoja na kubadilisha dozi tumwangalie Mungu. Mungu wa Hezekia akaonekana kwangu. Mungu wa Hezekia ndiye Mungu wangu, Jehova Rafa, Mungu mponyaji. Jamani, haleluya. Ukisoma mstari wa kwanza wa sura ya 20, Hezekia aliugua akakaribia kufa. Wapendwa, ugonjwa si hukumu, hata wenye haki huugua. Lakini Mungu hutumia magonjwa kufunua utukufu wake. Nilijifunza kwamba pale ambapo mwanadamu anaishia ndipo Mungu huanzia kufanya kazi yake. Nilipokuwa Muhimbili, nakumbuka spika alikuja pale kuniona, akiniangalia hivi analia. Analia kabisa. Na Mwicha amekuja pale, mzee wa watu na uhehe wake na ushujaa, analia. Kwa sababu watu walikuwa wanasubiri kwamba askofu anaondoka saa ngapi au anaondoka lini. Lakini Mungu ni mwema, amehifadhi uhai wangu. Hezekia alikuwa mwaminifu lakini aliugua. Ukisoma mstari wa 3, Hezekia alipogeuka ukutani akasema, "E Bwana, wewe wajua mimi maisha yangu yote kama mfalme nimesimama katika kweli." Akasema, Bwana, wewe unajua mimi nimesimama kwa moyo mkamilifu mbele zako. Mimi nimetenda yaliyo mema mbele zako. Basi ukumbuke hayo ukaniponye. Jamani, Bwana asifiwe. Nimemtumikia Mungu tangu umri wa miaka 21 kwa uaminifu kwa miaka mingi. Lakini pamoja na hayo, na ninyi wana Bethel ni mashahidi. Unaweza ukatembea Morogoro yote kwa yoyote, uliza kuhusu mtoka mbali, hutakuta chochote. Bwana Yesu asifiwe. Nimeishi maisha ya kweli. Nimeishi maisha ya moyo wa uaminifu. Nimeishi maisha ambayo yanashuhudia mema. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini pamoja na hayo, Bwana akaruhusu nipitie bonde hili. Si adhabu, bali ni mafunzo na ushuhuda wa utukufu wake. Nisingepitia bonde hili, ibada hii ingepatikana wapi? Jamani, Bwana asifiwe. Mahubiri mazuri haya, makamu askofu mkuu, tungeyapata wapi? Kwa hiyo ni kwa utukufu wa jina lake. Biblia inasema, kwa maana na hesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule uliofunuliwa kwetu. Jina la Bwana libarikiwe. Ayubu alikuwa mkamilifu sana, wote mnafahamu. Na alikuwa mwelekevu sana, wote mnajua. Ni mtu aliyemcha Mungu sana na mtu aliyeepukana na uovu. Lakini hilo halikumfanya yeye asiguswe na mjaribu. Lakini katika mambo yote Biblia imetuhakikishia tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye Bwana anayetupenda. Maana mtetezi wetu yu hai. Jamani, haleluya! Hezekia alimlilia Mungu. Ukisoma mstari wa 2 mpaka wa 3, Hezekia aliomba. Tofauti ya Hezekia na mimi ni kwamba Hezekia aliomba peke yake. Alikuwa peke yake katika lile pito. Lakini mimi nimebarikiwa kupata waombaji wengi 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 sana. Taifa lote limeomba nami. Mke wangu ameomba nami. Watoto wangu wameomba nami. Wachungaji, viongozi wa TAG wameomba nami. CPCT Na nimefurahi kuona mwenyekiti wa CPCT yuko hapa leo. Niliondoka hapa nikiwa mwenyekiti wao, wameomba nami. Marafiki kote Tanzania, ndugu zetu wa kanisa la Assemblies of God Marekani wameomba nami. Dunia nzima ndugu zangu imeomba nami. Walililia jina la Bwana Mungu wetu. Mamilioni ya maombi yaliinuliwa na Mungu akasikia. Nilikuwa napelekewa ujumbe kule hospitali, baadhi ya watoto wetu wanaambiwa hapa kanisani, wanaambiwa na wazazi wao, kuleni chakula. Watoto wanagoma, wanasema sisi hatuli leo, tumefunga, tunamwombea babu apone. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndugu zangu TAG na wote mlioomba pamoja nami, nasema tena, Mungu ameona machozi yenu na amesikia kilio chenu, na leo nimerudi nikiwa mzima na mwenye afya tele. Kweli Mungu anajibu maombi. Mungu anajibu maombi. Mstari wa 4 mpaka wa 6. Baada ya miezi 9 ya matibabu, Mungu leo ameniponya. Hezekia alipoomba, Isaya akaambiwa, usitoke leo hapa katika mji huu, rudi leo leo ukamwambie Hezekia ya kwamba maombi yake nimeyasikia na machozi yake nimeona na kulia kwake sana sana nimesikia. Mwambie siku ya tatu nitamponya, apandishe hekaluni nami nitamponya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwenzangu ana neema kidogo, maana siku ya tatu kweli alipona, lakini mimi miezi 9. Sasa Mungu.